CCM oye! Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amependa siku ya leo kutukutanisha na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ni mtoto wenu nyinyi wenyewe ambaye mlimzaa, ambaye mlimchagua, ambaye yuko huko bungeni kutuwakilisha. Sasa hivi ni miaka 5 anakwenda kumalizia. Lakini kama sisi akina mama tuliona mheshimiwa mbunge yeye awe ni namba moja kwa ajili ya kuliwezesha hili baraza. Lakini niseme siku alipokuwa amepewa hii barua, yeye alipokea na akasema yuko tayari kwa ajili ya kuliwezesha hili baraza. Kwa hiyo mimi niseme mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana. Kwanza pole na safari. Tunatambua umetoka Dodoma, umekuja Mbeya, yote hiyo ni safari, na ukizingatia huko barabarani mambo ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu amekusaidia, umesafiri toka Dodoma mpaka Mbeya, lakini umeanza safari ya kutoka mkoani kuja jimboni kwako Kyela kwa ajili ya kuja kukutana na kina mama hawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukusafirisha salama wewe pamoja na wasaidizi wako. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mheshimiwa mbunge kwenye hili baraza la kina mama. Hawa ni majembe, akina mama ambao wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kukipambania Chama cha Mapinduzi. Hawa ni akina mama ambao wanafanya kazi bila malipo yoyote yale, lakini kwa sababu walichagua hizi na waliomba hizi nafasi, wako kwa ajili ya uwajibikaji, lakini sio kwa namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo mimi nikupongeze mheshimiwa mbunge kwa kulipokea ombi letu, na hatimaye muda huu umekimbia toka marathon, mbio za ndugu yetu mheshimiwa wetu Tulia rais wa mabunge kule kwenda kushiriki hapo, na sisi tunamshukuru sana pia Tulia Ackson anatuwakilisha vizuri sana, na nyewe wenyewe wasaidizi wake mlioko huko mnamsaidia kwa ajili ya shughuli zake. Asante sana. Kwa hiyo mimi nikukaribishe uweze kuongea na mama zako hawa. Asante sana.
Naomba niwakumbushe jambo moja. Hiki chama, wapo akina dada Zuhura hapa wameanza muda mrefu, dada yangu Tumaini ni wakongwe. Nani alikuwepo kipindi cha Mwakipesile hapa kati ya nyie mama zangu? Hakuna? Tumaini alikuwepo. Kipindi cha Mwakipesile mlikuwa kwenye chama? Safi sana. Kipindi cha Mwakyembe mlikuwepo? Na kipindi changu mpo? Na kipindi changu mtaendelea kuwepo? Naomba niwaambieni, vipindi vya nyuma, kuanzia kipindi cha kakangu Dr. Harrison Mwakyembe kwenda huko nyuma, mliwahi kuletewa kanga hapa mgawane? Mliwahi kuletewa milioni 2 na mdau mgawane? Mliwahi kuletewa 500,000 mgawane? Mliwahi kuletewa 300,000 mgawane? CCM oye! Mnajua haya yote ni kwa nini? Mimi wakati naomba kura nilisema mimi nitakuwa ni daraja la kuwaleta wanakyela wote, sitakuwa kikwazo. Kila mwanakyela, Kyela hii haiwezi kujengwa na mbunge peke yake, itajengwa na wanakyela wote. Na nikasema watoto wetu wote walioko nje ya Kyela waje waijenge Kyela. Ndio maana mnayapata yote haya, na naomba niwaambie yote haya yanakuja, hakuna hata mmoja niliyewahi kumlalamikia wala kumwandikia barua, kwa sababu mimi ndiye niliyeruhusu. Na nataka niwaambie mama zangu, hivi ninavyowaambia, mimi ndio mtaji. Yaani haya yote nisingekuwepo mimi, yasingekuja. Sasa mnasema mimi najua kaka Mwakalinga ametoa milioni 2 na ngapi? Ameleta. Ni kakangu yule, ni mwanakyela, anawapa watu ambao hiyo hela nitakiwa nilete mimi, sasa ananisaidia mimi.
Hili kama kuna ndugu yake ninamshukuru sana kwa kufanya hii kazi. Lakini ndugu yangu Lama Mwakitalo ameleta 500,000. Uongo kweli? Ni Wanakyela, ni watoto wenu. Msiwafukuzie mbali, wasogezeni, watoe, wasaidie chama. Lakini mdogo wangu Lugano Mwakyambile, mnamwita Babylon nyie, ameleta kanga, ameleta na 300,000. Pokeeni, ni vya kwenu. CCM oye! Sio dhambi. Na kuna mtu anasema labda mbunge akijua anajisikia vibaya. Hapana. Sasa naomba niwaambie, mimi hizi data nakusanya. Mnajua ni kwa nini? Kati ya wote wanaoleta hakuna atakayeandika ilani ya uchaguzi. Mimi hawa wote ni wadau wangu. Atakayeandika ilani ya uchaguzi ni mimi, na atakayeandika walileta kanga ni mimi. Sasa wewe utachukiaje? Yaani watu wanakusaidia, wewe unachukiwa. Utakuwa na akili kweli? Wapigieni makofi ndugu zenu. Kina mama oye! Kina mama safi! Lakini mimi naomba niwaulize, hivi nilipogombea mimi ubunge, mwaka 2020, kuna mtu hapa nilimpa hela nichagua? Haya, hivi niliogombea nao hawakuwa watoto wenu? Hawakunizidi mimi? Walinizidi wengine kwa akili, walinizidi kwa elimu, walinizidi kwa uwezo, walinizidi kwa urefu, wote walikuwepo watoto wenu. Lakini mkasema tunampa mtoto wetu Ali Mlagila Jumbe, mkanipa. Mlinipa mimi, sikuwapa chochote. Na leo nataka niwaambie, hamtanichagua kwa kuwapa chochote, kwa sababu sina uwezo wa kulisha familia ya hata mmoja wenu hapa, na hamjawahi kuchagua mbunge alishe familia. Mnachagua mbunge alime hizi barabara mno tukunyalalika. Lakini kuna watu wanasema hizi barabara zilikuwepo. Sasa nataka niwaambie, naomba niwaambie nyie mpo madiwani hapa, dada yangu Zuhura, mmewahi shuhudia makabidhiano ya mbunge na mbunge wakakabidhiana ofisi au madiwani? Nani amewahi kushuhudia mtu amemshinda diwani alafu anaenda kukabidhiana ofisi? Lakini hebu tukubaliane. Kwa mfano, kuna mtu anasema huu ni mpango wa serikali. Yaani hizi lami zote nilizolima siku zote serikali haikuziona, ila saa hizi mpango ndio umekamilika. Mimi mlinipa ubunge huu bure, sikuwahi kuwalipa chochote. Ndiyo maana nilisema ni lazima nitumike kwa matatizo ya Kyela. Haya yote nimeyasema kwamba hamwezi kunipa kura kwa sababu ya kuleta vitenge au kwa sababu ya kuleta hela. Mtanipa kura kwa kazi ambazo nimezifanya na ambazo zinaonekana kwa macho na ambazo kama hujaziona basi umezisikia. Ukisikia watu wa Ngonga wanasema pale Lugongo tumejenga daraja, ni kweli tumejenga daraja, na waliniambia wewe mtoto ukijenga hili daraja sisi tutakulipa. Watu wa Masebe pale walisema tumeahidiwa toka mwaka 82, wewe huwezi kujenga. Mimi nimejenga daraja. Kule Mababu nimejenga daraja sehemu ya Mapinduzi. Kule Mababu nimejenga daraja kwenda Katumba, madaraja makubwa. Kule Matema nimejenga kwenda Mwalisi. Kwa nitaka tu niwaambie, nina sifa nyingine moja ambayo mnatakiwa muijue wana Kyela. Waliosambaza umeme mkoa wa Mbeya wote huu, ambaye anaongoza anaitwa Ali Mlagila Jumbe. Nimesambaza kwenye vitongoji vingi, 76%. Sio kazi ndogo mama zangu, ni lazima upigane. Kwa hivi vitu ambavyo vinaletwa hivi mama zangu, Sio sababu ya kumfanya mbunge wenu ajenge nubukusu. Ni sababu ya kumfanya mtoto wenu awe na nguvu, apate nguvu za kufanya kazi zaidi. Mwanyakyusa mlipo hapa? Abakusi balipo hapa? Batata lwaijoro lingababukie mujoni. Lingafumile kula. Isie kwago mkasi ali numwana bakagaga. Si watekwa mfyuma fyangu. Fyose fikuombe vya mfyuma fyangu one. Banjuba. Mwalindumile ukuka kufwima. Mfwimile kwandya lubunju mpaka na majoro. Lelo bwilile. Engisi jingile. Ntikuketa. Lena palema ntikuketa. Mbobwene ubwina apa engenge jingile. Kilabo no lubunju. Muntomego mwanenu jaje wene ngenge hapa jelipo. Oinga ntoma ujunge ikwakwando kulondo upya. Kwa mama zangu nataka tu niwaambie, bahati nzuri hapa ninapozungumza nazungumza na wapiga kura. Ninachoomba mama zangu, nataka niwakumbushe jambo moja tu muhimu. Usirithi adui ambaye sio wako. Usirithi adui ambaye sio wako. Na usirithi kwa kusikia. Sasa ninawaombeni, maishani usije ukala mbegu. Hivi ukolia mwembe? Embeji si ukojeweka kwa ukojeweka kwijoro wewe. Kwijoro. One nembeju. Lenga ngali pone fyose bifikisanga. Pone nembeju. Mama zangu nawashukuru sana. Ninachotaka kuahidi, mimi kama Ali, kama mtakubali na mimi nigombee tena, umri wangu unatosha sana kuendelea kugombea. Na kuna watu nimewahi kuambia umri wangu hauruhusu kuacha kugombea ubunge saizi. Na nilisema ili niache kugombea ubunge, watu wakanikatisha. Kuna mambo ambayo wanakera, wanachukia uongo. Usije ukaahidi alafu usifanye. Hiyo inachukizwa. Na mimi nataka niwaambie, vile ambavyo tunaahidi lazima tuvifanye. Zangu nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Ni nafasi ambayo nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana niipate. Hivi ninavyozungumza, wenzangu wabunge wenzetu waliotujia kutoka sehemu mbalimbali wako pale Mbeya, nimewaomba kwamba ni lazima niende nikaonane na mama zangu. Haiwezekani tukao tunakimbiana tu tunaonana huko. Nyie ni wapiga kura, msijisahau. Ni wapiga kura za maoni, lakini nyie mna watu ambao ninyi mnawaongoza. Mama zangu, naomba niwaambie ukweli, mimi sina hela ya kuja kuwaonga, sina. Lakini kile nitakachokipata kidogo tutagawana, lakini sio hongo. Sasa nataka niseme, mimi nilichokisema ni kwamba nitakachokipata tutaenda mezani, tutagawana wote. Na ndiyo maana nilipofika tu kuja kushukuru, nilikuwa naita halmashauri ya kata, nilikuwa naita mabalozi, naweka hela nilionayo, nasema wote tugawane. Ndicho nilicho nacho. Lakini nikapata pesa kidogo, nikasema tuitane wote. Walikuja mawaziri hapa, tuligawana kidogo kidogo wote. Lakini kwamba angonkolelela jombo jo ikuja jonkondwe Wakati mimi kura zangu zote ziko kwa Wanakyela wote, haiwezekani. Kwa mama zangu katika hilo mtanisamehe. Na leo hapa mwenyekiti wangu, mama yangu, mimi ninasikiliza maelekezo yako, na ndio maana alipomtuma katibu nilimwambia swala la chakula na swala la posho hiyo mliopanga niachieni mimi. Labda katibu si yuko hapa.
Mheshimiwa Mbunge, tulipiga posho shilingi 10,000 kwa kila mjumbe wa baraza hili na chakula tulipiga shilingi 5,000 kwa kila mjumbe wa baraza hili.
Okay. Kwa jumla inakuwa shilingi ngapi?
Wajumbe inakuwa 15,000 posho na chakula
Okay. Kwa wako wangapi? Wako 105.
na 8 na 5
Mara 15.
inakuwa 1,620,000.
Mimi niliambiwa mko 105.
Ni wewe mtu mkwe mzito sana, mtu wa bunge, yani uanze kutuibia sisi wanawake.
Jamani, mimi nimechangia tu. Amina. Amina mama, asante sana. Lakini mwenyekiti, mimi UWT nina deni la mifuko 50 ya sementi. Naomba wiki ijayo nikupatie hiyo mifuko ya sementi, na kama mnataka tuibadilishe kuwa pesa, tutaibadilisha kuwa pesa.
Mimi nipende kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuja kuwapatia posho akina mama. Ni wajibu wako, na ndio maana hata sisi tukaona kwenye haya maombi ambayo tuliwaomba na wengine, namba moja awe ni mbunge wetu. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Lakini mimi nikushukuru kwa ajili ya mchango wa ujenzi wa nyumba yetu. Mimi niseme tu Mheshimiwa mbunge, tumehangaika hangaika, lakini sasa hivi hatua tuliofikia, tumefikia hatua ya gypsum. Nafikiri nani amesema atatupatia suma vya ndomo, lakini tuna shida pia na marumaru. Nyumba yetu imefikia hatua ya mwisho. Kwa hiyo kati ya hivyo, Mheshimiwa mbunge, kama utaona itafaa chochote kile ukileta kati ya hivyo vitatu, sisi tutakushukuru. Badala ya mifuko 50 ukaibadilisha ikawa marumaru, basi sisi tutakushukuru sana. Ubarikiwe sana. Lakini lingine niseme tu kabla hujatoka Mheshimiwa mbunge, sisi tulikuwepo hapa tunatambua kazi mnazozifanya na jinsi mnavyotuwezesha jumuiya ya wanawake mpaka hapa ilipofikia inasimama kwa ajili ya kutuwezesha. Tukaona ni vema labda hatuna kitu cha kuwapa, labda haya makaratasi tu, haya ni makaratasi, lakini tutoe kama pongezi. Ni karatasi, lakini tambua kwamba ni kitu cha thamani kwa jinsi kilivyo, kwa sababu hawa akina mama waliwaza kwamba hili linaweza likawa ni karatasi ukaliweka hata sebuleni kwako likaja kuwa kumbukumbu wakati mwingine. Kwa hiyo mama zangu, ndugu zangu, wapenzi wangu, mabosi wangu, nichukue nafasi hii nimkabidhi Mheshimiwa mbunge karatasi lake, hii cheti chake cha pongezi kwa ajili ya kuziwezesha.